Mtu mbaya hata umfanyie kitu gani cha wema hawezi kuridhika hata siku moja. Mtu mmoja wa kawaida sana aliniambia, mtu mbaya ukampa milioni 10 cash hapo kwenye kiti, cash milioni 10, alafu ukachukua jero ukampa jirani yake jero, anataka na ili jero la jirani yake. Hizo milioni 10 kwake si kitu, hata hazitamsaidia kitu, bila kuona hii 500 pia huyu jamaa amenyang'anywa, amepewa yeye. Ni akiba ya ubaya katika moyo wa mwanadamu. Mungu wa neema akusaidie. Na kipimo kidogo cha kujua upo wapi, angalia tu kazini unapopokea testimony. Hiyo ni thermometer ya kujipima. Kama wewe ukisikia jambo jema la mtu, mwanangu kafaulu, mwanangu anaolewa, mwanangu kachumbiwa, mwanangu anandoa, ninahamia kwangu, nimejenga. Umeona kwenye status mtu kafungua nyumba yake, mchungaji kaenda kaipadri, mchungaji kaenda kuibariki, padri kaenda kuibariki. Ukiona unachefukwa, maana yake hiyo ujue tu kipimo. Ukishaona umechefukwa, dalili za mdumkashadeni. Yaani ukishaona umechefukwa tu, wewe tafadhali ni mbaya na una akiba ya mabaya. Lakini pia ukiona jambo jema la mtu mwingine, tena wakati mwingine haulisubiri hilo jambo jema, unalisababisha litokee, unalipush, unahakikisha ndoto ya mtu inatokea. Uwe na hakika ya kwamba wewe ni mtu mwema na katika akiba njema Mungu atakutendea mema.